Mungu alhamdulillah, watu wamejitokeza sana. Of course sikutegemea kama watu wangekuja kwa kiasi kikubwa. Mwitikio umekuwa mkubwa sana na sehemu naona kama imekuwa ndogo. So next time tunafikiria plan B kuwa na sehemu kubwa zaidi, kwa sababu Kawe watu wanapenda ngumi. Naamini Kawe wanapenda ngumi na ndio maana sikufanya promotion yoyote, lakini watu wamejitokeza.
Yeah.
Yeah.
Okay. Fay Heroes mmekuwa mkifanya mambo makubwa sana. Last time mlimleta Asamale Welem kutokea South Africa na Kidunda mwamko of course ulikuwa ni mkubwa sana kama hivi ambavyo tumeona hapa. Leo halikadhalika Untitles ni wengi ambao hawana majina makubwa sana lakini watu wameitika. Ni kitu gani ambacho Fay Heroes special mnakuja nacho baada ya hii?
Oh, kwanza cha kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine kwa sababu Fay Heroes imekuwa na mafansi wengi, watu wanaikubali Fay Heroes, lakini kwa mwaka huu tumefanya kitu kikubwa sana. Nadhani tumeleta international fighting kibao. Kulikuwa na nchi kibao, kulikuwa na South Africa, kulikuwa na Namibia, kulikuwa na Malawi, kulikuwa na Uganda, kulikuwa na Zambia. Hizo zote ni fighting ambazo zimechezwa March Fest. Kwa hiyo watu wamekuwa wanaamini sana Fay Heroes kwamba inaweza kufanya vitu vikubwa. So kitu ambacho ninachopenda kuwaambia mashabiki waendelee kuwa tayari, kwa sababu cha kwanza natangaza pambano kubwa sana ambalo litatokea mwezi wa 11. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, nataka niandae pambano la Hussein Machozi na mkali wenu. Watu wakae attention. Hiyo ni surprise ambayo nimeamua kuwaambia leo. Hussein Machozi na mkali wenu, watu wategemee mwezi wa 11 tarehe 8. Pambano la mkali wenu na Hussein Machozi. Hussein Machozi atatoka kwa anakotoka aje apigane na mkali wenu hapa Tanzania, kutoka Italy kuja Tanzania.
Italy.
So watu wategemee pambano kubwa ambalo linafanyika mwezi wa 11 inshallah.
Bwana nikuache ukapumzike, hongera sana kwa hichi ambacho umekifanya.
Haina noma. Kuna kijana wangu mkali. Mkali mkali njoo. Mdogo wangu, nadhani kuna kitu ambacho hujakijua. Nilikuwa nawaambia waandishi wa habari wajiandae pambano lako la kumpiga Hussein Machozi mwezi wa 11 tarehe 8. Unaenda kucheza na Hussein Machozi. Hussein Machozi nimemtumia mkataba tayari usiku wa leo. Nimemwambia kama anamhitaji mkali wenu kwa sababu nimeona matusi yake anayoyapost Instagram. Nimeona anatamani kucheza na dogo. Nimeona kwamba naye anafanya mazoezi. So najua haujui kuhusu hilo swala.
Kabisa sina kwa surprise hapa.
Nimemtumia Hussein Machozi leo mkataba, nilikuwa na chat naye, niliona alichokiposti leo na natangaza rasmi mwezi wa 11 tarehe 8 utapigana na Hussein Machozi.
Nitampiga na mbonda.
Eh?
Ila masa nikimbonda sasa ni machozi. Huyu bondia leo mimi nitaka wewe unajua ninapopigana masa, unajua nilivyo nikoche vizuri. Ni uzito wa ngumi yangu, yani sina tala, nimeshinda lakini sija enjoy masa yangu. Sijakuonyesha kitu ambacho nasema ndugu yangu nenda kaonyeshe show.
Umeshindwa kumchekesha.
Yaani nimeshindwa kumcheka. Ni ana majukumu na nini mimi? Yaani mimi nataka nimpige nicheze nionyeshe. Yaani mtu ambaye kanifurahisha. Ambaye bondia yake mgumu Lupa. Watoto wanasema, mimi nasema Lupa, sio tu Kiduku, sio Dula Mbabe, sio bondia wote wenye uzito kubwa. Lupa. Nasema mbele ya kamera, sio tu Kiduku, sio Dula Mbabe. Mimi hata gari yangu naweka. Kama tu Kiduku au Dula Mbabe akipigana na Lupa, alafu tu Dula akishinda, mimi hapa nakwambia iende, natoa gari yangu mimi.
Bana, hii ni exclusive kabisa.
Lupa hatari.
Mkali amesema Lupa akipigana na bondia yoyote Bongo anashinda na yuko tayari kuweka gari yake rehani. Lakini exclusive nyingine ni kwamba tarehe 8 mwezi wa 11 kutakuwa kuna bonge moja la fight. Hussein Machozi ambaye amekuwa akizungumza sana mitandaoni atacheza na mkali wenu. Tuzungumzie kwanza hiyo ya Hussein Machozi. Anaonekana anafanya mazoezi sana, ana train, yuko fiti, ana mwili mzuri. Umejipangaje kwa hilo kwanza? Tuseme hapa hapa umejipangaje?
Mimi siogopagi mwili bro. Mimi kitu pekee ambacho jui, yani of course muoga, wanaogopa kupigwa, lakini sina uoga kumwogopa mtu. Yaani wewe nakuogopa siwezi. Ndio maana leo naingia na bondia mzoefu. Niko mpaka napanda pale ni siwazi chochote. Ndio maana nimeumia. Mimi nitamani nipande ngumi nipige nidondoke nikeka ni yani, lakini kama kama anavyonipiga Lupa mazoezini. Mimi nafanya sparring na Lupa kaka mkuu. Lupa kwa sababu nipiga ngumi hapa nikamwambia ndugu yako acheze lakini anasibu simtaki. Sio tarehe 8 Hussein mimi simchekeshi. Yaani Hussein nasema kabisa. Alikuwa mtaka demu wangu, mimi nakumpiga kweli ule mpumbavu sijui mbwa ule. Yaani nampiga mimi sinamheshimu kama blaza, lakini akijichanganya yule katoa da bongo. Naanza kumpigia airport.
Yaani baba sisi itakuwa wapi, lakini naenda kumpiga Hussein Machozi. Simpigi kama sio ngumi, naenda kumpiga na hasira naye. Kama mtu mkataba master hujanishirikisha, lakini mwambie Hussein mimi naenda kumpiga kakaangu.
Wewe kwani mimi napaswa nikushirikishe?
Amefanyaje? Amekuchukulia demo wako?
Sile mwangu pale mwanangu anamtaka. Ah, sasa mpumbavu yule mtoto.
Njoo, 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 njoo. Njoo.
Ishi imekaaje?
Mpumbavu yule.
Wewe mchumba wako anaenda kupigana na Hussein Machozi. Uko tayari?
Sawa.
Utakuwa upande gani? Maana
Swala gani la kipumbavu yule? Atakuwa pande gani unavyoona?
mimi nataka nijue atakuwa upande gani kwa sababu Hussein anatamba, Mkali anatamba. Tarehe 8 nakupa exclusive kabisa, unakwenda kucheza fight yao ya kwanza. Wewe utakuwa upande gani?
Nitakuwa upande wa Mkali.
Wow, kwa nini Mkali?
Sasa ndio mume wake anakwambia. Hussein kana Hussein anamtaka Hussein, anamtaka Hussein wewe kama Masa.
Okay.
Asante kwa kunifua ndugu yangu. Naomba nijivunie. Masa akanifua vizuri, katumia muda wake. Nimecheza yani leo tulivyomuona, sijafanya makota kota kama ya Mlela.
Sema kwanza, ngoja kwanza. Mkali unanikatisha bana.
Mimi nataka nikukimbie ndugu yangu.
Mimi nataka aongee chochote. Aongee chochote mbele ya kamera kuhusiana na hilo pambano la tarehe 8.
Sawa sawa sawa.
Chochote kuhusiana na hilo pambano. Angalia kamera ile pale.
Mimi sina cha kusema zaidi ya kwamba nitakuwa upande wa Mkali.
Oh, Hussein Machozi ajiangalie.
Ajiangalie sana.
Bana, asante sana kwa time yako.
Asante.
Yeah, bana Master, hongera sana kwa kuandaa pambano kama hili. Tunategemea makubwa zaidi yatakuja.
Inshallah, tuombe Mwenyezi Mungu wepesi uwepo, tutafanya vitu vikubwa zaidi.